Lofty?
Naam, shukran sana mwenzangu Frederick Mwitiriri ukiwa studioni. Bila shaka leo bunge limekuwa na wageni sampuli sampuli, wageni tumbi tumbi ambao wamekuwa na shughuli nyingi sawia na mzinga wa nyuki, lakini la mno ilikuwa ni kusubiri kusoma kwa hisabati ambazo ni makadirio, akisi na tathmini ya bajeti ya mwaka 2023/24. Tumekuwa hapa ndo bajeti imemaliza kusomwa tu ni kama dakika 30 zilizopita, na mengi yamefanyika. Kubwa zaidi ambayo limeshuhudiwa siku ya leo, Fred na mtazamaji, ni kuondoka kwa wabunge wa mrengo wa Azimio ambao wametaja kwamba bajeti hii si yao, bajeti hii si ya wabunge wa Azimio wala wa Kenya, ila ni ya wabunge wa Kenya Kwanza. Isipokuwa kuna wachache ambao wamesalia katika majengo ya bunge na kusubiri bajeti ile kusoma, ambayo imeipa kipaumbele haswa sekta ya elimu kwa shilingi bilioni 628 nukta hivi ili kuweza kuimarisha vitengo mbalimbali, na kubwa zaidi ikiwa ni ule mpango wa mikopo kwa wanafunzi wa masomo ya juu HELB kupandishwa kutoka bilioni 13 hadi 15 ili kuwawezesha kuweza kusoma vizuri. Afya pia ni sekta moja ambayo imepatiwa uzito zaidi, bila kusahau kilimo. Ukiangalia bilioni 5 zikitengwa ili kuweza kusaidia wakulima kuweza kupata mbolea kwa bei nafuu na kuendeleza kilimo, maanake ndio ajenda moja kuu katika vipengee vitano vya rais. Ametaja kwamba kilimo ni moja wapo ambaye ataangalia zaidi. Sijagusia mahasla, lakini hapa niko na wabunge ambao sijui kama ni mahasla, lakini ni wale ambao wamesalia pale ndani licha kwamba wako katika mrengo wa Azimio kwa maana ya ODM. Upande wangu wa kushoto niko na Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti Kaskazini, lakini pia huku niko na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris ambaye hata jana aliwashangaza wengi kwa kupiga ndio. Kwa tena nitakuja kuume majengo ya bunge ni nini, na wote wamesema wanamsikiza baba Raila Odinga.
Kwanza nimshukuru baba sana, na mimi msikiza baba sana, na mimi nimeketi pale ndani nisikize hii bajeti kwa sababu kuna wamama wangu wengi walianza viwanda na viwanda hivyo viko na matatizo mengi sana, na ningependa kuona kwamba serikali hii imesaidia wale wamama haswa eneo. Na mimi ningeomba sana, na ndio maana nilikaa, maana nilijua ni wewe umekuwa nasi, umetembea safari muka. Na kwanza ningemwomba pia Mheshimiwa Rais, kuna mama mmoja sitamtaja jina, lakini kuna hela zake milioni 50. Ingelikuwa heri ule mama angepewa zile hela. Ule mama ameandika wasichana 3,000. Wale wasichana ni wale wengi walipata mimba wakiwa shuleni. Akaweza kuwachukua, amewapeleka katika kosi pale na wanafanya kazi nyingi. Lakini tatizo kubwa ni kwamba uchumi ilivyo ni kwamba serikali haijakubalisha kupata hata tenda zile za nchi hii, aweze kuweka wafanyikazi wake na kuwezesha kampuni iendelee akitafuta bado zile contract zingine.
Mheshimiwa, mbali na kwamba umesimama na wanawake akina mama ambao walikupigia kura na kuheshimu na kukuthamini, je, hatua yako leo umeenda kinyume cha kiongozi wa wachache katika bunge Opiyo Wandayi na labda mrengo mzima wa Azimio, huoni kama ni huo?
Sijafanya ukaidi, maana ule mama ameniandikia wasichana 100 kutoka katika constituency yangu.
Aha.
Kwa hivyo na pia ningeomba hivi, kuna wale walitusaidia na hela zao. Hawa watu wana viwanda, wana biashara, wanaumia. Sisi kama wanaazimio, wale watu walipatiana pesa zao ili tuweze kufanya kampeni zetu. Ni vipi tutawasaidia ili waendelee kufanya biashara?
Upande wangu wa mkono wa kuke ni kwamba Mswada upite ambao kuna vipengee vingi Wakenya walikuwa wanavipinga, ikiwa makato ya nyumba, kupandishwa kwa ushuru wa mafuta kutoka 8% hadi 16 na vinginevyo vingi. Leo pia umesalia kuunga mkono serikali hii wakati ikisoma bajeti. Je, unatoa picha gani labda kwa wanaazimio ambao wanakuangalia, ama unasimama upande gani kufikia sasa?
Wajua, mimi bado niko Azimio, niko ODM, nimekuwa na ODM tangu 2007 na nimesupport baba na baba pia ametusupport sisi kama candidates. Kitu nataka kusema, fanya kazi bila pesa. Kenya yetu iko na deni kubwa sana. Hatutaki austerity measures iletwe na lenders. Tunataka lazima sisi tusimame. Sasa ile watu wabunge wote pande zote mbili wakisema wanataka CDF au wakitaka NGAAF ili wasaidie watu, au wanataka barabara au wanataka hospitali, wanataka pesa. Hizo pesa zitatoka wapi kama haitakuwa na wakati wa ushuru ili serikali ijipange ifanye kazi? Kitu muhimu sana, mimi nataka kuambia Wakenya, wale ambao walinipigia kura, wale ambao hawakunipigia kura, nipigia mwenzangu kwa Kenya Kwanza. Kitu muhimu tujue, tukishachukua ile hapa when we are sworn kiapo, tukishachukua hiyo tukiwa bunge, tuna swear ku work for everyone, si wale ambao walitupigia kura peke yake.
Kiapo.
Sasa wajua, huwezi kusema wale ambao wamekaa pande ya Kenya Kwanza hawafikirii watu wao. Sisi tunafikiria watu wetu, wao.